Fungie kidogo cha usiku.
Chidi,
Umfungie na cha usiku atakula.
Nifungie kingine. Sawa,
mkurugenzi
Usije tu kasema na
sasa hivi hata
wa LC
nauli.
wewe mimi nimewekeza
Luxury
Na nauli
hapa.
Apartment, nimemwita
kama unataka na nauli nikupe mapema.
Ah!
Karen Kimba, nimemwita na official Nai.
Shilole mama mtoto unaanza kunionga Shilole, sitaki, nina ndoa mwezio changa. Sitaki. Sitaki Shilole.
Hawa ni mabinti
Nashukuru alhamdulillah hela yangu imepona.
Sitaki.
wameacha shughuli zao,
Sitaki.
Utaki hela Mwijaku?
Hautaki kuokota?
Unanipa hela kama nani Shilole?
wamefunga safari, wamekuja kukusupport.
Kwa mara ya kwanza nimeona Mwijaku umekataa hela.
Shilole ananipa no atani
Kawaida ya vijana siku
Umesema achike unakula wewe.
Shilole mpaka achika hajaachika unanipaje hela Shilole sasa hivi unanijengea
la pili, sikusemi lakini nakusifia labda
Mwijaku leo
picha gani mimi kwa mke
nipo
hutaki kuokota
wangu?
kama kijana
Mwijaku.
Sitaki.
walikuwa.
Kwa mara ya kwanza unakataa hela Mwijaku.
Sawa Shilole, nipe nishike.
Na hatujawahi kuona.
Anayekufaa kwenye dhiki
Nikupe kushika simekata staki.
Sawa.
ndio rafiki,
Hamna, niko nakutania, nipe nishike.
Nani? Si unanitania sikupi mimi.
Unatoka pewa nini tena?
anayekufaa kwenye wakati mgumu ndio rafiki.
Shilole, hiyo hela itanishike Shilole.
Leo tumezindua
Mimi ni dada yangu
Sikupi tena.
LC Luxury
nakupenda. Shilole
Basi wewe.
Apartment.
ana roho nzuri.
Ah,
Shilole unayemwona hapa hana
Karen ameacha shughuli zake, pengine alikuwa na shooting,
sikupi tena.
kaswende, yani hataki mtu kumpa shida.
alikuwa na biashara zake,
Sikupi.
Amenyoka zake na biashara yake,
ukisema hii kafunga ameacha.
Nilikuwa nataka nikupe tu.
hana kinyongo na mtu. Na yeye na Eshe wako vizuri.
Mbeleni Mungu akikujalia riziki,
Shilole nipe hela.
Kakae pale. Nakuja kupia pale.
Mungu akikujalia riziki, usitoke
Shilole ungenipa nishike kabisa.
Nitakupa.
Anaweza akatokea mtu akaleta nyanya hapo akatoa kanunua nyanya.
ukawasahau hao, kwa sababu japo wengine wa Dodoma wapo, lakini usije ukawasahau.
Nani? Kwa kila kitu kinanunuliwa hapa kwa equipment. Kakae pale nakuja.
Ni vijana ambao wamefunga safari, Dar es Salaam ni mbali.
Basi sawa, ninge pochi ningekaa nayo pale.
Nitakupa. Mbona kuna ubaya gani?
Mji wa Dar es Salaam ukipoteza siku moja ni
Wewe kila eti wewe
Awe
majuto, lakini wamekuja
mwanaume.
kuna hela mle. Wewe unamjua Shilole.
kukusupport, wanaonyesha
Wewe ni tajiri.
Ah, wewe umekataa hela mara ya kwanza tena.
jinsi gani wanakujali.
Alafu nawe wewe umeniingiza kibaya mpaka nimeikataa hela wewe.
Mimi binafsi, ndugu zanguni, mimi
Wewe mwenyewe eti
Kibaya. Sikupaswa
Ngoja sasa anapewa vitu vyote vyote mwekee pale, atamwisho ataangusha jamani.
binafsi naomba niwaambie hapa, hata waandishi wa habari hawajui. Watu wengi wanajua mimi nina changamoto na my brother MASOUD KIPANYA.
Hii juisi ya nini? Njoo, njoo.
Watu wengi wanajua hivyo, lakini niwahakikishie
Hiyo nzuri inanipa nguvu ya mambo yetu ya.
Sawa, ngoja atakuwekea pale. Mletee ubaba wale sasa.
Ungenipa nishike kabisa Shilole.
kupitia Chidi LC Luxury Apartment tumezindua,
Nitakupa kakae pale mwemba.
Alafu nyinyi mmeanza ujaji.
mimi na MASOUD KIPANYA tunaongea, tunapigiana simu, tunapongezana,
Mmeona hela mmeanza kunibadilika. Mmeona tabia zenu. Piga kelele kwa Shilole yake. Piga kelele
Wewe.
na amenipa baraka
mbili.
Wewe
Aya
zote uwepo hapa.
wewe.
Yeye amesema ameshindwa kuhudhuria kutokana na changamoto.
aya.
Naomba niondoe shaka wa Tanzania wote, marafiki zangu na wale ambao sio marafiki zangu, sina tofauti na my brother from another mother MASOUD KIPANYA. Ananipenda, nampenda. Changamoto kwenye maisha zipo. Nikuhakikishie ndugu yangu, uwepo wangu leo hapa Masoud baraka zote. Nimeongea naye leo mchana, akaniambia nilitamani kuwepo hapa, nimepata changamoto. Lakini la mwisho, mimi binafsi napenda unavyopambana. Una moyo wa kutoa. Una moyo wa kutoa. Mungu akubariki. Mimi nimefanya kazi na matajiri wengi, sikufichi. Una moyo wa pekee. Una moyo wa pekee na una moyo wa huruma. Kila saa nikiongea na wewe unaniambia tu Mwijaku, kama hiki kitu ni cha kweli fanya, hiki cha kweli fanya. Hukusita kuona maneno, kusikia maneno hadi waandishi walikuuliza kuhusu mimi uwepo wangu hapa na Masoud, lakini ulisema hapana, hawa watu kama wana tofauti kweli, mimi siwezi kuziingiza kwenye kazi. Chidi, una moyo wa ubinadamu. Sikusifii kwa sababu umenipa kiwanja, sikusifii eti kwa sababu umenialika kuja hapa. Nimekaa na matajiri wengi. Tajiri kukupa nyenzo za mafanikio ni wachache. Matajiri wote tunataka kukupa nyenzo za mafanikio ni wachache, lakini wewe umeniambia kila siku Mwijaku, hakikisha usitosheke na ulichokuwa nacho. Unaniambia kabisa umejenga ghorofa, lakini usitosheke na ulicho nacho. Mwingine niacha nipotee. Kila mara ninapokutana naye akija Dar es Salaam ananisema Mwijaku, punguza hichi, punguza hichi. Leo asubuhi katoka kunisema punguza wanawake. Ameniambia leo, kwa mtu mwema, kwa mtu mwema anaweza akakuacha, lakini yeye anajua, ananiambia punguza wanawake, ananiambia. Lakini mwingine angeweza kuniacha. Mimi nikushukuru, wallahi ninakuwa pia mimi ni mtoto wa Kiislamu, ninakuwa pia lillahi rasuli, wallahi wa billahi. Una kitu utafanya na kuna kitu utakifanya, utakuwa mkubwa zaidi hapa. Niko hapa leo, labda Mungu aniondoe, hii clip itakuwepo, utafika mbali sana my brother. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Haya, unaweza ukaendelea shughuli zako. Na nyinyi mnaweza kama unataka kuzungumza lolote.
Tumsikize mkurugenzi.
Kiukweli amenigusa sana, amenifanya nikumbuke vitu vya mbali sana kwenye maisha. Binadamu walio wengi wanatukatisha tamaa, lakini nafurahi kuona kama kuna mtu anaona nina kitu kikubwa nimebeba. Sio rahisi binadamu wa kawaida kukusifia ukiwa hai. Mara nyingi watu wengi wanasubiri mtu akifa ndo aanze kusema bwana, unamwona mtu fulani alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa huu upendo ulionionyesha, lakini kama ulivyosema nisiwasahau, siwezi kuwasahau Mimi na Karen Simba tumefanya, naomba nitoe siri kwa sababu ili nionyeshe ni kwa jinsi gani siwezi kusahau. Tumefanya tangazo ambalo tuna ndoto liruke kwenye TV na naamini itakuwa hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa nasimamia ninachokitaka. Lakini kwa Official Nai ni mdogo wangu
Kabisa wa Dodoma, kabisa kabisa.
wa Dodoma,
Mgogo.
sijui nisemeje, lakini ni mdogo wangu, nampenda na sitamsahau kwa sababu hakuna kitu chochote kitanifanya nisimsahau au nimsahau. Yapo mengi ambayo amenishauri, yapo mengi amenisaidia. Hata kitendo cha yeye kuonyesha moyo wa kuja hapa, sio wote wangeweza. Wapo watu ambao wangeweza kuja hapa, lakini yeye wako Dodoma na hawajafika kwa sababu mbalimbali, na huyu katoka kwenye kazi zake kaja Dodoma. Kwa hiyo ni heshima kubwa, na kuahidi tu kwamba hii heshima ulionionyesha sitaacha kukuonyesha. Unajua namna ninavyompenda mama na ninavyoipenda familia yenu. Kwa hiyo nitajitahidi sana kuhakikisha sikusahau, na siwezi kusahau kwa sababu,
Kiwanja usimpe leo.
lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru watu kadhaa,
Ndio. Ndio.
wageni waalikwa wote, lakini nimuombe Madam Jessica, samahani, nakuomba
Kabisa.